Sisi Shirika la Viwango Tanzania tumeshiriki katika wiki ya maadhimisho ya sheria ya kanda ya Dar es Salaam yanayofanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Shirika la Viwango Tanzania limeshiriki katika maadhimisho haya, lengo likiwa ni kuwakumbusha wazalishaji, waagizaji wa bidhaa pamoja na wasambazaji wa bidhaa, kuwakumbusha umuhimu wa kufuata matakwa ya viwango, kwani shirika la viwango liliundwa kwa sheria. Hivyo basi tunawakumbusha kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa ama wanasambaza bidhaa zilizokidhi viwango. Lakini pia tunawakumbusha wale ambao ni wazalishaji kuhakikisha kwamba bidhaa wanazozizalisha zinathibitishwa ubora wake na TBS, kwani serikali kupitia TBS inatoa huduma ya kuthibitisha wajasiriamali wadogo na wakati bure. Kwa hiyo itakuwa ni kosa ama haitakuwa sahihi kama tutaendelea kuona bidhaa ambazo hazina viwango, bidhaa ambazo hazijakidhi matakwa ya viwango, wakati serikali inatoa huduma hiyo bure. Kwa hiyo wito wetu kwa wajasiriamali, tunawaomba wafike TBS kwa ajili ya kuthibitisha ubora wa bidhaa zao, japo tunawasisitiza kuanzia SIDO, kwa sababu SIDO ndio msimamizi wa viwanda vidogo pamoja na wajasiriamali. Watafika SIDO watapata barua ya utambulisho. Wakishakuwa na ile barua ya utambulisho, basi watapata huduma hii TBS bure kabisa bila gharama zozote. Lakini kwa wale wanaoagiza bidhaa nje ya nchi, shirika lina huduma ya kukagua bidhaa nje ya nchi kabla hazijaja hapa nchini. Kwa hiyo tunawaomba wafuate utaratibu huu kwa kukagua bidhaa nje ya nchi, kwani ikitokea wameleta bidhaa hapa nchini pasipo kuzikagua nje ya nchi na zikaonekana zina madhara, basi itawagharimu kuzirudisha bidhaa hizo mahala zilikonunuliwa kwa gharama zao wenyewe ama kuziteketeza kwa gharama zao wenyewe. Hivyo basi kuepuka usumbufu ambao unaweza ukajitokeza na hasara ambazo zinaweza kujitokeza, tunatoa wito kwa waagizaji wa bidhaa nje ya nchi kuhakikisha bidhaa hizo zinapimwa kabla hazijaja hapa nchini. Lakini pia tunatoa elimu hapa katika maonyesho haya, tumetoa elimu na tunaendelea kutoa elimu kwa watumiaji wa bidhaa. Watumiaji wa bidhaa tunawakumbusha kwamba kuhakikisha bidhaa wanazozitumia zimethibitishwa, na pale anapopata ukakasi wa kujiridhisha kama bidhaa hiyo imethibitishwa ama la, tunamshauri apige simu TBS, atapata ufafanuzi wa aidha bidhaa hiyo imethibitishwa ama la. Lakini pia kama atatumia bidhaa na akapata madhara, yanaweza kuwa ya kiuchumi, yanaweza kuwa ya kiafya, tunaomba atoe taarifa TBS. Na tunawakumbusha pia kuhakikisha wanaangalia muda wa matumizi wa bidhaa husika kabla hawajanunua bidhaa hizo, kwa sababu ukitumia bidhaa ambayo muda wake wa matumizi umeisha, maana yake wewe ndiye unayejiweka kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo wito wetu kwa Watanzania wote kwa ujumla, swala la viwango haliwezekani kama tusipofanya maamuzi, nikimaanisha wazalishaji wa bidhaa, waagizaji wa bidhaa, wasambazaji wa bidhaa, lakini pia watumiaji wa bidhaa. Vita ya bidhaa hafifu ni yetu sote. Kwa hiyo mzalishaji, hakikisha unazalisha bidhaa ambayo imethibitishwa ubora. Muuzaji, msambazaji, hakikisha unasambaza bidhaa ambayo imethibitishwa ubora wake. Lakini waagizaji wa bidhaa nje ya nchi, hakikisheni wahakikishe wanaingiza bidhaa ambazo pia zimepimwa na kuthibitika kwamba zimekidhi matakwa ya viwango. Watumiaji wa bidhaa, hili ndilo kundi kubwa ambalo linatumia bidhaa, na kama watakuwa na utaratibu wa kuangalia bidhaa kama zimethibitishwa, ninaamini kwamba bidhaa hafifu sokoni zitaondoka zenyewe kwa sababu zitakuwa hazina wanunuzi.